Hapa na kamati yangu inahusika hasa kuangalia uwekezaji wa mitaji ya umma, na kama tunavyojua serikali imewekeza fedha katika mradi huu ambapo sisi kama nchi ya Tanzania tuna asilimia 15 katika uwekezaji wa mradi huu, na katika mtaji ambao unahitajika Tanzania tunahitajika kuchangia katika mtaji huu shilingi bilioni 308. Nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mpaka sasa tunavyoongea, serikali ya Tanzania imeshafikisha lengo la asilimia 87 ya uchangiaji wa mtaji ambao ni sawa na bilioni 268. Lakini mradi huu tumekuja kama kamati tumeangalia uko katika hatua za awali, kwa maana sasa uko kama asilimia 26. Ni mwanzo na mradi huu unatakiwa ukamilike mwaka 2026. Ni mradi mkubwa ambao una manufaa makubwa. Ni mradi wenye takriban shilingi bilioni 5.1 za dola za Kimarekani. Sasa kama kamati ambayo tunajikita kuangalia uwekezaji wa mitaji ya umma, kuna mambo ambayo tumeyaona. Kwanza, kwa kazi ya awali inavyoendelea, kuna mambo makubwa ambayo katika hatua za awali tumekuja kuyatizama. Jambo la kwanza ni namna jamii inayozunguka eneo hili, kwa maana kata hii ya Chongoleani, wananufaikaje na mradi huu. Tunafurahi kwamba katika hii hatua awali tayari serikali ya Tanzania tumeanza kupata mapato. Tunaambiwa kwamba takribani fedha za Tanzania bilioni 30 zimelipwa kupitia mamlaka mapato TRA. Lakini ajira zinazokaribia 5,000 kwa wananchi wa Tanzania. Na ukiangalia mradi huu kwa asilimia kubwa, asilimia 80 ya bomba hili liko upande wa Tanzania. Kutoka kule Kabale, wilaya ya Kabale Uganda, kule Hoima ni kidogo tu kuja kufika Tanzania, sisi ndio tuna lihosti bomba hili kwa asilimia 80. Kwa hiyo tunaamini mradi utakapokamilika kuna manufaa mengi zaidi kwa nchi yetu tutayapata. Kwanza, ongezeko la kupata kodi, kwa sababu mafuta haya yatasafirishwa kupitia bandari yetu ya Tanga. Kwa kupitia bandari tutaweza kupata kodi. Lakini pia imekuza mahusiano ya kidiplomasia kati ya nchi yetu, diplomasia ya uchumi kati ya Uganda na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama kamati tunaosimamia uwekezaji wa mitaji ya umma tutaendelea kufuatilia mradi huu ili kuhakikisha kwamba unakamilika kwa wakati, ili fedha zetu tulizowekeza hizo kama serikali ya Tanzania ziwe salama na manufaa yale yaliyotarajiwa kama nchi tuweze kuyapata.
Lakini lengo letu ni kwamba ikifika nusu ya kwanza ya mwaka 2026 mradi huu uwe umekamilika na tayari kazi inaanza. Kwa hiyo jukumu letu sisi katika bodi chini ya uongozi wa waheshimiwa wabunge hawa ni kuhakikisha kwamba ule muda ambao umepangwa kwa kazi kukamilika unakamilika, na kama kuna matatizo yanajulikana mapema, yanatafutiwa ufumbuzi, kusiwe na visingizio mwisho wake. Faida mojawapo ni ajira kama mmesikia, na ajira zenyewe hapa nyingi kwa sababu ya wakati wa ujenzi ni za muda mfupi. Kwa hiyo kupitia mradi huu wale wanaoshiriki wanajengewa uwezo, ili uwezo ule uwasaidie hata mradi ukiisha wanaondoka na ujuzi ambao wanaweza kuutumia mahali pengine kama hawatapata nafasi hapa. Lakini huduma za kijamii, ujenzi wa barabara, wenyeji hapa wana maeneo yao kwenye huduma ya jamii ambayo wanataka wasaidiwe, na hayo tumeyachukua kama vile ambavyo kamati waheshimiwa wameichukua, ni mambo ambayo yanawezekana.
Mradi umekuja na mradi sasa hivi tunasema kwamba una mafanikio kwetu na haki zote zimetendeka mpaka kufikia hatua hii ya mradi, kwamba waliokuwa wapo katika eneo hili kupisha mradi wote walikwisha kulipwa fidia na wanaendelea na shughuli nyingine mbadala, lakini pia na kunufaika kuweza kufanya majengo baadhi ya fedha zao. Lakini niseme moja katika ambalo tumetunufaisha zaidi sasa hivi ni kwamba ni vijana wetu sasa hivi wamepata ajira katika upande wa leba, ambao hii upande hii imetengwa maalumu kwa ajili ya wazawa kupewa kipaumbele katika kata yetu ya Chongoleani. Kwa hiyo hilo limefanyika na mpaka sasa hivi pana vijana wasiopungua 167 katika kata yetu ambao wanapata ajira hii na kipato chao kinazunguka katika mitaa yetu. Kwa hiyo ni kwamba cheni yetu ya uchumi nayo pia imeongezeka katika kiasi fulani katika faida ya mradi huu.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.